Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim.
لو وقفت هناك لكان أولى.
Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafiina wa qudwatina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Mzee wetu, baraka yetu, Sheikh Hamid ibn Sheikh Khatibu Masudi Jongo, jumbe wa Baraza la Ulama Taifa na imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, baba yangu mlezi wangu Sheikh Muharram Rashid Mziwanda, Daiyatul Kabir, baba yangu Sheikh Shuaib Haruna Mtawanya, wana wachuoni wote, rafiki yangu Imam Abubakar, itifaki imezingatiwa. Kwa kweli nakosa maneno ya kusema katika hudhuru kama hii ya mabwana wakubwa, na mimi hapa ni nyumbani, na wakati naingia nimwambia babu yangu Shekhe Maulana kwamba mimi bwana hapa nyumbani kazi yangu kukaribisha wageni, lakini akasema pita ndani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo ufunguo wa kila jambo. Nikisoma anwani hii ninakumbuka yale maelezo aliyoyatoa Hudhaifa ibn al-Yaman. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini sahaba huyu pia anatambulika ndiyo katimu sirri Nabi sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo mficha siri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume alipokunjuliwa na kufunuliwa majina yote ya wanafiki, yani Mtume wale wanafiki wote alijulishwa kwamba fulani mnafiki, fulani mnafiki, fulani mnafiki. Kisha Mtume siri ile akampa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman aliishi na siri ile kipindi chote cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuitangaza, lakini hata alipokufa Bwana Mtume aliendelea kuihifadhi siri ile mpaka katika khilafa ya Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ilikuwa kabla hajasalia jeneza lolote, kwanza anageuka nyuma, anaulizia Hudhaifa yupo, ili amwambie kwamba huyu ninataka kumsalia naye ni katika wale ulioambiwa kuwa ni wanafiki. Huyo ndio Hudhaifa ibn al-Yaman. Katika jumla ya maneno yake aliyopata kuyasema mazuri, alisema kwamba as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama tudriku almusalliya wa waladahu au wa wuldahu wa wulda waladihi. Alisema sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, zile baraka zake zinazopatikana huwa zinamfika na kumpata yule anayeiswali swala ile, lakini zile baraka zinamwendea mtoto wake au watoto wake, kwa maana kizazi chake na kizazi cha kizazi chake. Kwa maana leo unaposhikamana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile baraka za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unazipata wewe, Lakini zinahama zinakwenda kwa kizazi chako, zinahama zinakwenda kwa daraja ya tatu wajukuu zako, pia nao wanapata baraka ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo wewe umemsalia. Utaona kwamba swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaweza tukaitumia kama ni wasila na ni njia ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee sisi mambo yetu, lakini atengeneze kama ikiwa ile baraka inawaendea mpaka daraja ya tatu ya kizazi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee kizazi chetu na kizazi cha kizazi chetu katika nyanja mbalimbali, na hasa katika kilio tulichonacho hivi sasa cha maadili. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.